Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Rais William Ruto ameidhinisha sheria ya kuwezesha serikali za kaunti kuwa na mgao wa ziada ambao ni shilingi bilioni 46.3 kwenye mwaka wa fedha wa mwaka 2023- 2024. Kiongozi huyo wa taifa amesema hatua hiyo itahakikisha usawa katika ugavi wa rasilimali ili kuwezesha kaunti kutoa huduma kwa mwananchi. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Sheria ya mgao wa ziada wa serikali za kaunti umetiwa saini hii leo na Rais William Ruto katika ikulu hapa jijini Nairobi, ambapo rais amedai hatua hiyo itazipa kaunti uwezo wa kuendesha shughuli zake pamoja na ugavi sawa wa rasilimali.
Now we have resources that will support our counties. Close to 29 billion shillings will be made available by this piece of legislation that has now become law. It will support our counties to discharge their mandate, which is very clear in our constitution.
Katika sheria hiyo shilingi bilioni 5 zimetengwa katika mpango wa mbolea ya ruzuku ili kuwafaidi wakulima katika kaunti mbalimbali. Kwingineko, kaunti 18 zimetengewa shilingi bilioni 4.5 kufadhili mradi wa bustani za viwanda. Kadhalika, kaunti nne ambazo hazijamaliza ujenzi wa afisi zake rasmi zimetengewa shilingi milioni 458 ili kufanikisha ujenzi huo.
Because we are now moving into the planting season and God has been gracious to us, we have sufficient rain. There will be resources also to support our fertilizer subsidy program that is going to assist our farmers across the country. And I want to ask our farmers, as the fertilizer is made available, let us use the seeds, the fertilizer that has been made available for us to be able to grow food in our country, because it is the only way we can get rid of the shame of hunger in our nation.
Aidha, Rais William Ruto amesema serikali kuu kwa ushirikiano na serikali za kaunti itaendelea kukusanya rasilimali. Rais ametoa wito kwa magavana kuendelea kuweka mikakati ya uzalishaji wa rasilimali zaidi katika kaunti zao. Kiongozi huyo wa taifa amedai kwamba gharama ya kuagiza mafuta ya kupika kutoka mataifa ya kigeni ni ghali. Rais amedai serikali hutumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kuagiza bidhaa hiyo muhimu. Aidha, amesifia hatua yake ya kuwapa wakulima alizeti, kwa kimombo sunflower, itakayosaidia kupunguza gharama ya uagizaji wa mafuta kutoka katika mataifa ya kigeni.
Last year we provided seeds for sunflower because edible oil is one of the big tickets that is consuming our foreign exchange. And it is our plan to reduce the purchase of edible oil, where we spend close to $1 billion every year. We want to reduce that to 50% in the next 3 years, and in 5 years to eliminate completely the importation of edible oil into Kenya.
Rais alikuwa ameandamana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula, mwenzake wa seneti Amason Kingi, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kitaifa. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.